Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Saini ya mwisho kuishuhudia Kings Music Record ya Alikiba ni saini ya msanii kutoka Mwanza, Vanillah Music. Vanilla ndio chombo cha mwisho ambacho kimeweka saini kwenye lebo ya Kings Music ambayo imesimamiwa na msanii Alikiba, King Kiba. Sasa baada ya Vanilla kusainiwa rasmi Kings Music, moments za kutambulishwa na nini, kuna mambo mengi ambayo yalihappen ikiwemo kuachia EP yake, na EP ilikuwa na ngoma kalikali sana, na last track ambayo ameachia Vanillah Music ni wimbo ambao amesimama na msanii mwenzie Kayumba, na wimbo unaitwa Unanisitiri, ni remix ya Unanisitiri, ngoma ambayo pia inapatikana kwenye ile EP ya msanii huyu kutoka pale Mwanza, Vanillah Music. Sasa kubwa ambalo limeanza kutrend mitandaoni ni caption ambayo Vanilla ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, akidai kuwa hana deni na muziki wake na anaangalia role model wake King ambaye ndiye CEO wa lebo yake Alikiba. Bado kuna kitu ambacho anaona anadaiwa kukifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Kupitia ukurasa wa Vanillah Music ameandika hayo baada ya kuisikiliza moja ya performance ya Alikiba kule Coke Studio, sijui ilikuwa mwaka 2017 I think. Alikiba alifanya performance ndani ya Coke Studio kule Kenya. Sasa ile performance ni kama inamgusa sana msanii huyu Vanilla. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha video hiyo ya Alikiba na akaandika namna hii: kila napotazama maajabu ya kipaji cha King Alikiba naona kabisa nina deni kubwa sana kwenye huu muziki, kama father anafanya makubwa namna hii. Nina majukumu ya kuendelea kutunza heshima ya muziki mzuri na utakaoishi kwa miaka mingi kama ambavyo King ameweza kufanya. Get ready for the magic flavors. Alafu akamaliza na 2023 makombe ni mengi mno, Spana ndo aka ambayo anajiita msanii wa Alikiba, Vanillah Music anajiita Spana. Sasa hii ni moja ya caption bora sana kutoka kwa Vanillah Music. Anaeleza kuwa juu ya kipaji cha mfalme Bongo Flava alivyokiona kutokana na performance hiyo ya Coke Studio, bado anajiona mwenye deni ya kuzidi kutengeneza hit ambazo zitabaki kwenye historia ya muziki wa Bongo Flava, hazitopoteza ladha ya Bongo Flava kama anavyofanya CEO wake. Hicho ndicho ambacho Vanilla amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kumjaza nyota nyingi za heshima mfalme wa Bongo Flava ambaye ni CEO wake Alikiba. Ni kuombe usubscribe YouTube channel yetu baada ya kujua hichi ambacho amekizungumza msanii huyu kutoka Kings Music, na usisahau kubofya alama kengele on time kupokea taarifa nyingi zaidi pindi ninapokuletea any news.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.